Yaani siku ya ngapi unatumia dawa hii?
Siku ya tuseme siku 10.
Siku 10. Grupu lako ni grupu gani?
Sababu leo bado A.
A plus au A positive, negative?
A tu. Naona sijui ni A negative, sijui, lakini najua tu ni group A.
Umesema grupu lako ni grupu gani?
A.
A. Hujui kama ni positive au negative?
Sijui.
Na hii tatizo ulikaa nalo miaka mingapi?
Miaka, yaani mara ya kwanza nimepima, yaani tuseme 20 nafika. Ni 20, yaani huu ni mwaka wa 20.
20.
Kwa sababu mara ya kwanza nilipima 2002 ndo nikajigundua na tatizo.
Na ulianza kula dawa mwaka gani?
Dawa hizi za hospitali ARV. Yaani bahati nzuri namshukuru Mungu mimi sijawahi kula hizo dawa, ila huwaga nazila tu nikiwa mjamzito.
Ah, unapata yaani ukiwa na mimba ndio unazitumia.
Yaani hapana, nikiwa na mimba, mimba ya watoto wangu wa kwanza nilikuwa sijala. Kuna kidonge tu kimoja wanakuwa wanakupa. Wale walizaliwa 2006. Wakati ukiwa unataka kuzaa kipindi kile haulazimishi kunywa dawa kama sasa hivi. Mtoto wangu wa pili pia nilivyomzaa ndo niliambiwa nianze kunywa dawa, lakini nilivyokunywa sikuenda nazo sawa. Kwa hiyo mimi niliacha baada ya kujifungua. Badala ya hapo mimi sijatumia dawa za hospitali.
Sasa hivi una watoto wangapi?
Na watoto watatu.
Watatu.
Na watoto watatu. Watoto wangu wa mwanzo wana miaka 16 na wako form 3. Huyu wa mwisho ana miaka 9 na yuko darasa la 3. Alhamdulillah wote ni wazima. Hakuna mwenye shida.
Okay.
Ndiyo.
Ile kadi ya kliniki unayo?
Nakuwaga nazo ingawa nakuwa kuna kipindi niliziondoshaga, lakini nayo nahisi nikitafuta naweza kuipata kwa sababu muda mrefu sijaattend clinic. Sababu ukienda kule wanakupa yale madawa na mimi nilikuwa siko tayari kunywa kwa sababu nilikuwa naona nikinywa zitanipeleka vibaya. Kwa hiyo sikuwa natumia dawa.
Okay. Mumeo anajua tatizo lako?
Anajua.
Anajua. Nidhamu ipo au? Yaani anajali kwa maana ya kuheshimu tatizo alilokuwa nalo.
Hapana. Na ndio maana tumekuwa na hitilafu nyingi miaka karibuni. Sasa hivi hayupo, siishi naye, alioa mke mwingine anakaa Dodoma. Lakini siku, yani anajua lakini hakuwa, yani sijui nisemeje, lakini naona kwamba yeye hakuwa yuko tayari kuishi vile ambavyo inapaswa tuishi ukiwa na hiyo hali. Ndio maana ilikuwa imetuletea migogoro mingi tu. Sababu naona alikuwa anajichukulia kama tu mtu wa kawaida. Na mwaka jana, si mwaka jana, tuseme mwaka huu mwanzoni, mwishoni mwa mwaka jana mwaka huu, yeye aliumwa sana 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 sana, akaja hapa akiwa na hali mbaya. Akaenda hospitali, bahati nzuri akatibiwa na akaanza dawa, na yeye sasa hivi anatumia ARV. Sasa sijui huko aliko na mkewe labda, lakini alipopata nafuu akaondoka.
Wakati mnaoana mlipima?
Tulipima kabla ya kuoana kwa sababu yani yeye alikuwa na mwanamke kabla yangu, kabla ya kuwa na mimi. Kwa hiyo alipata hayo matatizo huko mwanzo huko kwa alikokuwa na mke wake, huyo mwanamke alishafariki na mtoto. Kwa hiyo alikuja kuniambia mwenyewe kabla hata sijaoana, aliniambia kwamba mimi nimepima, nimejiona na matatizo, kwa sababu mtoto wake alikuwa anaumwa sana. Baadaye nadhani kwenye process ya matibabu na yeye akalazimishwa kupima. Baada ya kugundua, nashukuru aliniambia. Alivyoniambia na mimi nilivyoenda kupima nikajiona na mimi tayari nimeshapata maambukizi. Kwa hiyo basi ikabidi tu tukubaliane tuoane, ndio tufunge ndoa ili tuishi kwa pamoja hivyo. Lakini sasa baadaye hali nadhani alizoea, Akawa sasa yeye anaishi tu mwenyewe anavyojisikia hivi hivi mara hivi. Ikawa inatuletea tabu, kwa sababu hata ukienda kliniki wanakusisitizia ni kwamba jua kwamba una maambukizi, lakini hupaswi yani kuongeza mapya. Unatakiwa utulie hivyo ambavyo unavyo ili uweze kusurvive vizuri. Sasa naona kwamba yeye alikuwa bado hajatulizana na hiyo hali,
Utamwambia wakati tunaongea naye pale, sinaongea naye kwa wakati nakubaliwa wewe.
kwa hiyo ndio ikawa iko hivyo. Lakini hata hivi mimi nimeanza kutumia dawa, nimemshirikisha, mwambie mimi kuna mahali natumia dawa, kama utakuwa mko sawa na mke wako nendeni mkatibiwe na nyie.
Wewe ni mtu nishakuja naye nyumbani kwako, unamjua vizuri. Yeye na mjomba na Salum, sio?
Akawa ananiambia basi tibiwa kwanza wewe, ukipona na sisi tutakuja. Nikamwambia haya.
Eh.
Nimemwambia unajua haya mambo yamekuwa kidogo kwenye sura, yaani watu kama waamini amini hivi nini. Nikamwambia basi mimi nitakavyokuwa niko sawa na wewe utakuja.
Haya. Kwa hiyo saa ngapi nije hapo? Nije saa ngapi hapo? Eh. Ah, sijui. Wapo panga tu. Haya. Maneno mazuri lakini
Ila pia ziko hali ambazo mimi naziona ziko tofauti, kwa sababu kabla sijaanza dawa, yani hivi mwisho nilikuwa najihisi niko weak sana, siko sawa, homa, yani naisikia sana, yani kuna vile vihoma fulani ambavyo havishagi, yani unavyo tu hivi kila saa unajihisi unachemka chemka nini. Lakini alhamdulillah tangu nimeanza kunywa dawa hiyo hali sioni, najiona niko kawaida kabisa, najihisi yani utofauti upo,
Tofauti upo.
utofauti upo mkubwa, kwa sababu mimi nimekaa na tatizo muda mrefu na najijua. Utofauti upo.
Na mimi nakupeleka kwenye mwezi sasa, kwa sababu nilikuwa nasubiri ifike dakika 6. Mstari wa positive haujajichora vizuri, kwa maana ina maana kama tatizo lako hapa nimelimaliza kwa 98%, kwa bado 2%.
Alhamdulillah,
2%, kwa nasubiri tu ifike dakika 15 nione. Sasa hivi tuna dakika 8 na sekundi 8, kwa nasubiri ifike dakika 15
ndio
ili niweze kuona nini cha kusema, lakini kwa hadi hapa inabidi upime tena kwa muda wa mwezi mwingine.
mmoja.
Tunahakiki tena mwezi mwingine, miezi miwili ikiwa hivi hivi, basi
Kwani hapa pako simempisha huyo pale pako.
wewe sio mgonjwa tena.
Alhamdulillah, lakini nimetumia dawa siku 10 tu.
Wengine wanatumia siku 4 tu.
Ndio.
Nimefanya kupima baada ya siku 8 kwa sababu ya vipimo ni ghali. Vipimo ni ghali, lakini research yangu inaruhusu kupima mtu ndani ya siku hizi 4.
Ndio. Nne.
4. Na dawa nilikupa wewe nilikupa dawa strong sana. Kwa hiyo majibu haya niliyatarajia.
Ndio
Kwa hiyo hadi sasa hivi tuna dakika 9, hakuna
kinachoonekana.
kinachokana. Kwa hiyo bado dakika zingine 6 hapa tupate jawabu.
Alhamdulillah, Allah karim.
Hata shilingi 100. Kuna magharibi vindango hivyo.
Mtumie video hii mumeo,
Ndio
inaweza ikamsaidia.
nikamsaidia na yeye kwa sababu kiuhalisia kipindi cha nyuma tulikuwa tushapita kuhangaika hangaika sana, ukisikia huyu naenda, ukisikia huku naenda, lakini hakukuwahi kuwa na mafanikio ya hivi. Na ndio maana nataka tunamwambia na yeye akacheka akaniambia isije kama mambo yale yale tu. Nikamwambia huku kuna utofauti mkubwa sana. Akaniambia sijui wewe nenda ukipona utaniambia, nitafurahi, nitachukua hivi kweli na
Ataweza bei kweli baada ya Ramadhani?
be
Baada ya Ramadhani ataweza kununua dawa?
nitamfahamisha na mimi kwa sababu baada ya Ramadhani bei zitapanda.
Lazima
Kwa sisi tumepata promotion, ndani ya Ramadhani.
kidogo inatunyong'onyesha ni Ramadhani. Kidogo tunajaribu kutafuta huku na huku.
Ni kweli nitamfahamisha
Kwa sababu wewe tatizo hili umekaa nalo miaka mingapi?
20.
20.
Mimi nitaenda kutafuta nani, kwa sababu kuna bashangu waga na hifadhi, nilikuwa nakificha naficha, nilitoa kwa sababu ya watoto wanakuwa sasa, wanaweza kupekua pekua, na sikuwa tayari kuambia kwa wakati huo, bado wako shule, nikawachanganya. Lakini nilihifadhi tangu kipimo, nilipima siku ya kwanza ni 2002, nilitunza kumbukumbu, kwa maana 2022 ni miaka 20.
2002. Miaka 20. To.
Ni miaka 20 nayo hiyo tatizo.
Hongera sana.
Asante wallahi. Mungu atakulipa wallahi baadaye.
Na hii ni Mungu tu, lakini kutegemea mtu eti atakulipa.
Ni kweli, ni kweli. Hapana, hamna malipo.
Ni Mungu. Ni Mungu.
Yaani hakuna malipo, malipo ni kwa Mungu tu.
Kwa sababu hii furaha ambayo unakuwa nayo leo baada ya kuona kipimo chako ambao umeikosa miaka 20, utalipa shilingi ngapi?
Wallahi, sana. Yaani hamna, yaani wallahi hakuna, na wala hakuna gharama yake, kwa sababu hii ni gharama ya maisha.
Maisha,
Yaani hata kama kweli unajipa ujasiri unaishi, lakini sio kwamba kweli unakuwa hauna, yaani unajua unaweza ukaumwa kitu cha kawaida tu, lakini tayari wewe akili yako inaenda sehemu nyingi ya kwamba inawezekana nini tatizo.
akili yako inakupeleka sehemu nyingine, inawezekana ni tatizo.
Kwa hiyo miaka yote unakuwa unaishi under pressure, yani hauko, sio kwamba utaishi kama mtu wa kawaida. Kitu kidogo utapata we, sijui ndo tayari sasa hivi hali imeshakuwa mbaya, yani hivyo.
Shekwa.
Sio kwamba utakuwa umeishi kama mtu wa kawaida, sio kweli. Allah shukuriwe wallahi, Mwenyezi Mungu atakulipa, atakulipa. Yaani watu wengi sana wenye hizi shida wallahi, wengi. Mimi mwenyewe tu ndo tatizo liko hapo, kutokuamini.
Sema wengi hawaamini ile anaona da mimi kutokuamini, lakini
Mimi mwenyewe pia ninao ndugu zangu kabisa hivyo kuzaliwa pamoja na hakika ni yani wako na shida hizo. Au pia niliwashirikisha, niwaambia jamani, mimi na tatizo mahali.
haya bwana, mimi nimemaliza bado dakika moja.
Ndio,
Kwako nabakiwa nadaiwa 2%.
ndio,
Kwa hiyo mpaka sasa hivi nimemaliza 98%. Kwa sababu mpaka sasa hivi tuna dakika 14, mstari mwekundu wa positive haujachora, haupo.
haupo,
Imebakia kaki ya mbali na hii ni mafuta. Kwa hiyo lazimika huwa unakunywa kitunguu saumu punje 3 saa 9 alfajiri.
ndio. Saa 9 alfajiri,
Na maji, kunywa maji mengi sana wakati ushafuturu, kunywa maji mengi ya kutosha.
ndio, sawa.
Haya bwana, bado dakika 1 au 2 nimalize dakika hizi zilizobaki.
Alhamdulillah.
Yes.